Da ise Alex, leo ase nimenusurika ise. Nimenusurika leo maana leo nimeingia cha kike. Kwa hiyo sasa tunafanyaje sasa Alex?
Lakini tusijali, huu ndo mwanzo tu. Inabidi tujaribu tena, tusikate tamaa.
Alex, huu si ndo mwanzo tu. Tujaribu tena namba nyingine. Tunaweza tukakutana na boya wetu tukamshika tukapiga kibunda alafu tukatembea mbele yani jamaangu.
Mimi ndo maana nakukubali si, yaani ukataki tamaa.
Ndio hivyo mkali, takataje tamaa ise. Si unaelewa tena riziki ya mbwa iko miguuni mwake. Hii hapa nyingine, ngoja tujaribu Alex. Mwanaume halali njaa ila anachelewa kula. Lazima tupate diboya sasa hivi.
Inaita?
Alex naona anachelewa kupokea. Hey, halo. Halo kwenye line ya simu.
Halo? Halo, naongea na nani?
Unaongea na Dr. Tom kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Mwanao amelazwa hospitali na kinahitajika kiasi cha shilingi 300,000 ili tuweze kununua damu na kumuongezea damu mwanao, maana inaonekana ana upungufu wa damu mwilini. Amepata matatizo asubuhi ya kuamkia leo.
Shindo katika jina la Yesu. Naomba niwashauri kitu wapendwa, nishajua nyie ni matapeli. Naombeni tu kama hamna kazi ya kufanya mjiunge na kanisa. Assemblies of God hapa nimefungua kanisa langu. Mnaweza kuwa vijana wazuri.
Kwa hiyo mzee, unaona kama daktari ni tapeli eh? Sawa, acha basi mwanao afe.
Vijana, mimi wala sina mtoto. Nyie endeleeni na huo utapeli, lakini mbinguni hamtaenda.
We mzee vipi? Kwani wewe ndio unatupeleka mbinguni? We kama una mtoto hizo ni shida zako. We ni anisi nini we mzee?